Nakuja tena, nakuja tena, sitachoka, sitachoka ndugu zangu wa Fizi, Itombwe na Uvira, kabila zote, Babembe, Banyindu, kuna kuwaga Babuyu huko pia, Bavira, Barundi, Banyamulenge, Bafuliru. Mtanisamehe ikiwa kuna wenye nimesahau. Tulinde midomo yetu kwa hii wakati ya vita. Sisi tumefunzwa mwezi wa 3 wa mwaka 2025 huko Nyongera, tulienda kosi mafunzo ya ideolojia na kijeshi. Tumeambiwa hivi vita ni njoo vya mwisho. Wakatutuma wakati tumeweza kufunga, na ni Mheshimiwa Nanga ndio alikuwa hapo, amekamata usemi akasema hivi, tunawatuma ninyi sasa mnakuwa wakamaradi wa revolution hii ambayo tuko nayo. Akasema mnaniona mimi ni mtu wa huko juu ya, yani Kongo ya juu huko mbali sana. Akaonesha onesha wengine, yani hiki kitu ni chetu sisi sote. Objectif ni tubadilike, tuache ukabila, tuache kuiba mali ya umma, tufanye jeshi ambalo litaheshimisha hii Kongo. Demokrasia iheshimike, watu walio nje ya nchi warudi, tujenge hii Kongo pamoja. Alitaja vingi sana, siwezi kuweza kuvimaliza. Akasema hii vita ndivyo vya mwisho. Niko nasikiliza mimi sasa. Juu hii vita ndivyo vya mwisho, Mubembe, Mubuyu, Mnyamulenge, Mufuliru, Munyindu, Muvira, Murundi, acha tuseme na Bashi juu ni wengi huko chini huko, wengi sana. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, na wasi sana, acheni maneno mabaya, matamshi mabaya ndani ya mitandao. Vita vya Wanyarwanda, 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 hatutaitika, tutapigana hadi mwisho, hadi mtu wa mwisho, hadi toni ya mwisho ya damu yetu. Wengine mtaona tumekamata, tutawatawala, tutawatawala, tutawatawala. Hiyo yote mimi mzee niko nasikia. Napenda kuwaomba ninyi wa ndugu zangu, msifuate hao watu ambao wako wa marginal. Mtu anayesema atapigana na Wanyarwanda walio hapa akitaja Watusi wa Kongo, huyo mtu sema marginal. Hata angekuwa wawili, watatu, wane, watano, 10, 20, 1000, ce sont des marginaux. Msiwafuate, msifuate maneno yao. Yule mtu nasikia anasema wawili, watatu, wane, wangekuwa 1000, eti sisi sasa tutafanya nchi hapa, tulishakamata, tutawafukuza, tutawafukuza, tutawatawala. Huyo mtu simfuate. Vita si vyake. Na wewe unayesema ya kwamba utapigana hadi mwisho, utaviweza juu vita haviko vyako. Jana utapigana na Wakongomani wote hautawaweza. Na wewe unasema utatawala, hautatawala. Kongo itatawaliwa na Wakongomani wote. Ile Minembwe itatawaliwa na Mufuliru na Munyamulenge na Mubembe na Mukasai na Mukongo na nani, hamuna shida. Usizani kuna nafasi ambayo inalengwa ya mtu mmoja. Hapana. Hiyo ni mafundisho ya kupotosha, ni maneno ya kupotosha, ya kupigana hadi toni ya mwisho ya damu. Ni upumbavu na wala haitawezekana. Utashindwa hapo, karibuni hapo utashindwa. Fanyeni hange.
Wazee wote wenye busara katika Banyamulenge, katika Babembe, katika Bashi, katika Bafuliru, katika Bavira, katika Barundi, katika Banyindu, nafikiri sijui nimeacha nani, katika Babuyu ni wadogo sana huko ngambo ya Kilembwe huko, lakini wa ndugu zetu wa huko Sud Sud. Nisisahau wa Masanze, tafadhali. Masanze watanimaliza, na marafiki mengi sana katika Masanze, wale watu wa Ubwari. Wale simameni haraka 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 sana, muanze mazungumzo, muambie walio Amerika, muambie walio Australia, muambie walio South Africa, muambie kama hayo maneno yenu mnakuwaga nayo mnadanganyika. Sisi hatuko katika logique zenu za vita hadi mwisho ya ukabila. Wana logique wa fulani watatawala wengine, hiyo haitawezekana. Mkongomani hatatawala mwenzake Mkongomani. Akimtawala atakuwa amechaguliwa, wale alikuwa nome, anasema wewe nenda fasi fulani fanya kazi. Na akifanya kazi hatatawala watu, ni watu watamtawala juu ni wao watampa cha kusema. Sasa kama tutatawala watu, diktaturi itakwisha namna gani? Kama tutapigana hadi damu ya mwisho, sasa yaje? Tutakuwapo tena wapi na damu ya mwisho imekwisha? Misemo hiyo ni wa extreme, extreme. Mimi nimefanya statistique na niko mwalimu wa statistique. Kuko toujours ngambo mbili, kuna ngambo ya gauche na ngambo ya droite. Kuna watu ambao wako katika extreme gauche na extreme droite. Katikati ndipo kuna watu wengi ambao ni wana misimamo ya katikati, ndio sisi. Na tuna drainer masse nyingi ya watu wanaoanza kukubali kuitika kwamba vita ni lazima iishe, watu waishi pamoja kama mababu walioishi pamoja. Si kwamba ndagayemera ndagayemera ndagayemera, sitakubali sitakubali sitakubali, tabwo tuzemera, tuzabatwara tuzabatwara. Wewe ni mjinga, ninyi wawili ni wajinga. Hii audio ifikie wale wote wanaotangaza upumbafu katika marezo sosio, wakitawanya habari kama hizo. Ufanye hange kabisa, unakuja huku tunakushika. Huko huko kama ni Afudi Sido nasema mambo kama hayo, tukijua umefika hapa tunakushika, tunakufunga. Huko Amerika unatangaza utatawala watu wengine, tunakushika. Hamuna budi utaingia kwa DSR, wanakufundisha ni nini, wale tutakupeleka chanzo huko, uende ufanyiwe mafunzo hata ya mwaka mzima, wako wanakutosha hiyo uchafu katika kichwa. Hiyo hatutaki kusikia sisi ambao tumefunzwa na tumejua ni kipi tunafanya. Kuwa katika revolution ni kutosha jasho, ni kufa, ni kula mayani, ni kula kwa kuwa ule mayani ule chochote kile, kama vijana waliofanya huko katika mlima wa Savinho wakaendelea hadi sasa, si kwamba wako katika paradiso, hapana, wako katika matatizo ya vita, wakiesperea kwanza ya kwamba watapewa jawabu mwisho ya vita. Ukifa leo, nikifa leo, mtoto wangu mjukuu abaki katika Kongo iliyo bora. Tazama vita ni hivyo hivyo na mageuzi ni hayo. Nilikuwa sikupenda kusema tena leo siku ya Mungu. Niliposikia audio mbaya, audio za watu wanatangaza uchafu, nasema hapana, siwezi nikabaki kimya. Na sipendi hizo audio mtu ambaye akazipata agawe tena kwa mwingine. Vuta kabisa, vuta mbali. Nimepatia watu kama wawili watatu wasikilize, watume kwenye huyo mama ambaye yupo Etazini anasema sema mambo machafu, aacha hayo mambo, si mambo ya kujenga. Ni Muhiva Ngwebo Godefroid nikiwa hapa Bukavu tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2026. Acha walio na wazazi wao wawatumie, wanasemaje, watumie sikukuu njema ya wazazi, watumie, wawatakie sikukuu njema ya wazazi. Asante.